Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Kwa msaada wa Bwana na watangulia kusoma. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amenijia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika nchi. Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme na akitwae akamtolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena na vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliililia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yangu nina status moja ambayo si ni nzuri kwa kweli, au ni mbaya, sijajua. Kawaida ninapoenda stendi, gari ninalopanda lazima niangalie number plate kwamba naingia gari la aina gani na status yake wameandika nini mbele au nyuma. Sasa leo nimepata neema, nilipotoka Tunduma kafika Mpemba, nikawa naangalia namba, alafu nikaangalia status aliyoiandika kwenye gari lake. Akasema je, vitu vifuatavyo. Akasema Mungu, alafu akasema afya, alafu akasema watu, alafu baadaye akamalizia mali. Kwa hiyo katika safari yangu nzima nikawa na tafakari tu kwamba Mungu, afya, watu, mali. Kwa hiyo mpaka nafika Mungu, afya, watu, mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesoma habari za mtu maarufu sana ambaye ni Daudi. Daudi alikufa zamani sana, lakini habari zake zipo mpaka leo na zina nguvu mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ni mzaliwa katika familia ya Yese iliyotokana na dada mmoja alikuwa anaitwa Rutu. Huyu Rutu alikuwa ni Moab na ndiye aliyeolewa na Boaz, na ndio huko kizazi cha Daudi kilitokea huko. Na huyu Daudi ni mfalme wa pili katika Israeli. Maana wao kipindi chao waliongozwa na makuhani. Kuhani wa mwisho alikuwa ni Samueli. Alikuwepo Eli, akaja Samueli. Baadaye wananchi wakaanza kusema hapana, mbona kuna mataifa mengine yanaongozwa na wafalme na watawala, tunaomba na sisi tuchague kama wengine. Kwa walipoendelea kulia sana kwa Samueli, ndipo akamwendea Mungu akasema watu hao wanataka hivi. Mungu akampa kibali akasema haina shida. Wakamchagua Sauli, mtu ambaye ni maarufu, mtu mwenye nguvu, lakini Sauli kwa kweli hakufika popote kwa sababu alishindana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Tunaona mazingira ya Daudi mpaka Mungu anamwambia Samueli, usinililie mimi, nenda katika nyumba ya Yese, nimemchagua mfalme pale. Anapofika katika nyumba ya Yese, kwa hali ya kibinadamu akawa anaangalia sura zao na elimu yao, lakini baadaye Mungu anamwambia, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, mimi nauangalia moyo. Ndipo akamuuliza Yese, na maana watoto ni hawa watu? Akasema yupo mdogo mwingine machungoni. Akasema muiteni, akija hatutachelewa. Akaitwa, yeye alikuwa machungoni Daudi, akaja mahali pale, akaendelea na zoezi, akatawazwa kuwa mfalme, akamiminia yale mafuta ya ufalme bila Sauli kujua. Biblia inasema roho mbaya iliingia ndani ya Sauli, na wakawaza kwamba ili hii mizimu inayomsumbua Sauli iweze kutulia, tutafute mtu wa kupiga mziki, wa kumtengenezea mziki iweze kutulia hizi nguvu za giza. Wakasema aliye mtaalamu ni Daudi tu ndiye anaweza kufanya kazi hiyo. Ni kweli alikaa pale, mapepo yakiinuka, Daudi anapiga mziki, ile mizimu inatulia, maisha yakaendelea. Daudi alipitia changamoto nyingi sana mpaka kufika kwenye kile kiti. Na pia Daudi hakuwa na tamaa kwamba tengeneze vikosi vya kupindua ili aipate kile kiti. Hapana, kwa sababu anafahamu madhara yanayokuwepo katikati ya hivyo viti vinavyoitwa viti vya enzi, viti vya utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya Sauli kufa, ndipo Daudi akachukua ile nafasi. Ni hatari sana kwa nchi yoyote ile ukiona kiongozi anachukua nafasi wakati kiongozi yupo na muda wake bado, ni hatari sana. Ni hatari sana kwa kanisa lolote. Mchungaji yupo alafu anaingia mchungaji mwingine anasema muniangalie mimi, ni hatari sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hatari sana kwa dhehebu lolote kama yupo askofu alafu anasema askofu hafai, tumtoe tuweke mwingine, ni hatari, kwa sababu mipango hii ni ya Mungu. Mungu ndiye aliyeweka serikali, Mungu ndiye aliyeweka kanisa. Kanisa sio mali ya mtu. Kanisa sio ofisi ya mtu, ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi alikutana na changamoto nyingi katika utawala wake. Jambo la kwanza, alikutana na janga la njaa. Njaa ilimsumbua mfululizo. Alipoingia tu madarakani, alikutana na shida ya njaa kwa wananchi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu alienda madhabahuni pa Mungu kumuuliza, kumuomba Mungu kwamba ni nini hii? Kwa nini haya yote yananipata kwenye taifa langu? Ndipo alipomwambia akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu. Aliwaua Wagibeoni hao ambao walikubali kuishi na Waisraeli bila kosa lolote. Kwa hiyo ndio laana, ndio sababu. Ndio akasema waite.